Yetu imeanzisha maeneo mbalimbali ya masoko ya kununulia madini. Kwa mkoa wetu wa Geita kuna vituo takriban 8 ambavyo kwenye hivyo vituo kuna mizani zinazotumika kununulia madini. Kwa hiyo wakala wa vipimo tunakwenda pale kwenye vituo vile kwa ajili ya kuhakiki usahihi wa mizani. Na kwenye eneo hilo vile vile tunatoa elimu, kwa sababu hili jukumu huwezi kuliacha, watu wanajua jinsi ya kupima mzani kwa wanavyofahamu wao. Kwa hiyo tumewapa elimu. Utakumbuka huko nyuma kwa maeneo mbalimbali tulikuwa na malalamiko makubwa sana kwenye eneo hili la madini. Kulikuwa na matumizi ya madini ya mizani ambazo kikawaida hazipaswi kutumika kwenye eneo la madini kwa maana ya taratibu zilivyo. Lakini tunashukuru watu wa sekta ya madini wamekuwa waelewa kwa kweli, elimu walioipata sasa hivi kwenye maeneo ya madini kote wanatumia mizani za daraja la kwanza ambazo ni mizani maalum kwa kazi hiyo. Na serikali imetuwezesha sisi wakala wa vipimo kupata vifaa maalum vile vile vya kuweza kuhakiki mizani hiyo, maana vipimo vinavyotumika kuhakiki mizani hiyo havilingani na vile mizani zinazotumika kwenye maduka ya kawaida. Vipimo vyake ni vya hali ya juu zaidi na gharama yake ni kubwa. Kwa serikali imetuwezesha, tumepata vipimo hivyo. Kwa hiyo jukumu letu sasa tunahakiki mizani hizo kila wakati. Isitoshe, kuna maeneo vile vile ya swala zima la wachimbaji wadogo wadogo, na wenyewe tumepita tukiwapa elimu. Katika hali ya kawaida, wakati fulani katika matumizi, kwa sababu mizani zao bahati mbaya ni zile mizani ambazo wanatembea nazo mara nyingi. Kwa hiyo kuna kuwa na ule uhakika wa kwamba mzani huu wakati wote ni mzuri, inawezekana usiwe sawa. Tumejaribu kuwapa elimu kwamba wakati wote jaribuni mnapopima, usilizike na huo mzani. Jaribu na kwa mizani wa mwenzako mwingine ili muweze kupata majibu. Mnapoona pana shida, basi tuwasiliane na wakala wa vipimo kwa ajili ya kutoa maelekezo kwamba mzani upi ni sahihi au nini kifanyike. Kwa hiyo kwenye eneo hilo tunalifanyia hilo. Otherwise, upande mwingine kwenye wakala wa vipimo tuna maeneo mapya ambayo tunashukuru serikali imetuwezesha vile vile kuweza kuanza kuyatekeleza. Tumeanza kumlinda mlaji kupitia eneo la mita za ukaguzi wa uhakiki wa mita za maji. Tumeanza tunakagua mita za maji ambazo zinatumika sasa hivi na ambazo mpya. Mtaona sehemu kubwa tume concentrate kwenye kupima mita mpya kwa sababu sehemu kubwa ya mita zetu za majumbani zimeshakuwa za zamani. Katika mahusiano yetu na ya kiserikali na nini, tumekubaliana na wenzetu mahali pengine, hasa kwenye shida shida zile, tunaanza sana kuconcentrate na mizani ambazo, I mean mita dira ambazo ni mpya. Tusiende sana kwenye zile za zamani. Pale ambapo pamekuwa na utaratibu mzuri, kwa mfano wenzetu kuna mikoa ambayo imekuwa na utaratibu mzuri, wanashirikiana mamlaka ya maji inayohusika na wakala wa vipimo, wanakagua mita chache chache dira zile za majumbani. Utaona vile vile tumeanza upande wa umeme, tumeanza polepole, tumeanza kukagua mita za kutoka viwandani zinazozalishwa hapa nchini. Kuna baadhi ya mita ambazo zimeshakaguliwa mpaka sasa hivi. Tuna mitambo hii iko Misugusugu Pwani kwa ajili ya kuhakiki, na tumeweka mwingine Kilimanjaro. Ule wa Kilimanjaro hasa pamoja na kukagua mita, lakini unakuwa hasa kama ni sehemu ya rufaa zaidi ambao uko Kilimanjaro. Huu wa Misugusugu ndio wa matumizi ya kila siku kwa ajili ya kupimia. Mtaona haya mengine ni haya ya kwetu ya kawaida, tunafanya ukaguzi wa bidhaa zilizofungashwa. Lengo la msingi ni kuona kwamba mtu ananunua na anapata thamani ya fedha yake. Na mtaona hapa pana wajasiriamali wengi. Tumepata nafasi ya kwenda kuongea nao, tumeshapata anwani zao, hivyo tunatarajia kwa maelekezo ya viongozi wetu kipindi kifupi kijacho tutafanya nao mafunzo maalum kwa ajili ya kuwapa elimu ya ufungashaji bora. Sababu bahati mbaya sana hivi vitu watu wengi washiriki. Haya maonyesho ni muhimu sana. Unapokuja katika maonyesho kama haya unapata walau kugua kitu alafu baadaye unaweza kufuatilia. Ndio lengo la maonyesho. Huwezi kupata kila kitu, elimu yote kwa mahala pale, lakini unapokuja unapata kitu kwa kustua. Kuna watu wameshtuka hapa leo wanasema kumbe asali inauzwa kwa uzito. Wao walikuwa wanauza asali kwa ujazo, kwa maana ya volume, ambayo ni kosa.
Yani haitampa faida inayostahili na huwezi kufanya biashara ya kimataifa. Lengo la msingi hawa wadogo wadogo wakue. Kwa hiyo tutakuwa na program maalum ndani ya mkoa huu wa Geita kwa ajili ya kuwaelimisha wajasiriamali wadogo wadogo kwenye eneo hili la ufungashaji wa bidhaa kwa lengo la kuongeza uwezo wao na vile vile bidhaa zao ziweze kuuzika kimataifa.